Taarifa za leo nilizoletewa, na ninaomba tu niwaeleze kidogo, nafikiri niliziandika hapa. Wagonjwa wamepungua sana hata katika hospitali zetu. Amana kwa mfano, hospitali ya Amana ya Dar es Salaam ilikuwa inalaza watu 198. Leo walikuwepo watu 12 tu waliobaki. Hospitali ya Mloganzila ilikuwa inalaza watu 30. Leo wamebaki 6. Pale Kibaha palikuwa na kituo kinaitwa Rulanzi, huwa wanalazwa pale zaidi ya watu 50. Leo walikuwa wamebaki 22. Na hawa 22 sio kwamba wamezidiwa, wako kama sisi, ila tu bado wanaonyesha positive. Kwenye hospitali ya Aga Khan nako wamepungua, wamebaki watu 31. Hindu Mandal wamebaki 16. Regent Hospital wamebaki 17. TMJ wamebaki 7. Labinisia kule Tegeta wamebaki watu 14. Kwa hiyo mnaweza mkaona trend ya majibu ya Bwana Mungu wetu yalivyofanya kazi. Lakini pia hata katika mikoa, Arusha wana vituo vitatu. Mshono kina wagonjwa 11. Longido jina la kituo linaitwa Nyiorendeki, hakuna mgonjwa hata mmoja. Karatu kuna kituo kinaitwa Dofu, hakina mgonjwa. Mwanza hapa wana vituo jumla 10. Vinane ni kutoka halmashauri zifuatazo. Buswelu wana wagonjwa wawili waliobaki. Misungwi wana wagonjwa wawili, wote wana hali nzuri. Ukerewe kituo kinaitwa Nyakatunguru hakuna hata mgonjwa hata mmoja. Magu kuna kituo kinaitwa John Mongella hakuna mgonjwa. Jiji la Mwanza kituo cha Mkuyuni hakuna mgonjwa. Buchosa kituo cha Nyehunge hakuna mgonjwa. Sengerema hakuna mgonjwa. Kwimba hakuna mgonjwa. Hospitali kuu mbili za Bugando na Seketule wagonjwa ni wawili. Hao wana uhitaji wa kuangaliwa kwa sababu pia wana magonjwa mengine. Lakini Dodoma kuna vituo 4. Mjini viko viwili, kuna wagonjwa wawili. Kwa vyote wanahitaji uangalizi na karibu, na pia wana magonjwa mengine. Wawili walikuwa wagonjwa zaidi ya 40 na kitu, wengine wote wamerudi nyumbani. Kongwa hakuna mgonjwa. Kondoa kina kituo kinaitwa Bereko hakuna mgonjwa, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mungu amejibu maombi yetu. Mungu amejibu maombi yetu. Na Mungu ashukuriwe sana kwa kutusikiliza. Kwa mwendo huu nataka niendelee kuwasisitiza tuendelee kuchukua tahadhari, tuendelee kumuomba, na tahadhari hizi ambazo tumekuwa tukizichukua tuendelee nazo. Na kwa trendi hii ninavyoiona,